Jeremiah Mwaisaka revealed to a Kenyan woman the root cause of her spinal cord and chest pain condition and offered a divine solution under the leading of the Holy Spirit.
Nimegonjeka.
Unasikia vipi?
Nagonjeka, si kwa hivi nilikuwa kuna kitu ilinishika kwa spinal cord like pneumonia, back pain, chest pain na inatembea kwa mwili. Sahii niko na one year niko mgonjwa, tumeuza kila kitu kwa nyumba. Magonjwa alafu na turn tu nakaa black, ninakonda na sura, alafu imebadilika, sio yangu. Amen.
Ushawahi kufanya biashara ya kuuza viazi?
Ah, ah, ni biashara ya manguo.
Ya manguo?
Mm.
Because sijui ni kwa nini ninakuona uko mahali umeketi, alafu hapo kando kuna viazi, kunauzwa viazi. Ushawahi kaa katika maeneo kama hayo, like kuna mahali hapo kando yako kunauzwa viazi?
Yeah. Mm.
Hapo ni wapi?
Penye nilikuwa nauza manguo, kando kuna mama alikuwa anauza viazi na chips.
Sasa sisemi kwamba huyo mama ndo alikuroga, lakini sasa hapo hapo kwa hiyo viazi hapo kulikuwa na majini ambayo sasa wewe maombi yako ndio yalisababisha yale majini yakaku attack, yaani ulikuwa unayatatiza. Sio kama unanielewa.
Nakuelewa.
Nataka niombe na wewe, Mungu akufungue. Sema: Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
asante kwa kunifungua.
Asante kwa kunifungua.
Asante kwa kuniponya na kwa kuniweka huru.
Asante kwa kuniponya na kuniweka huru.
Asante kwa kuniponya na kwa kuniweka huru.
Asante kwa kuniponya na kuniweka huru.
Hizo nguvu za majini ziharibu sasa, nipone.
Hizo nguvu za majini ziharibu sasa nipone.
Baba, nitakase kwa damu yako.
Baba, nitakaze kwa damu yako.
In Jesus mighty name.
In Jesus mighty name.
Nyosha mkono wako wa right kidogo tu, Mungu anakugusa. Huo mkono ulionyoosha ninaubebesha anointing. Hilo jini lililoingia na kukaa katika spinal cord yako na liattack kwa damu ya Yesu, na lipiga kwa damu ya Yesu. Spinal cord, uchawi unatoka, uchawi unatoka, uchawi unatoka, uchawi unatoka, uchawi unatoka. Na hesabu 1 mpaka 7 ukatoke uchawi ndani yako katika jina la Yesu Kristo, ukawe huru na ukapone sasa in the name of Jesus. Baba, ni asante kwa sababu ya muujiza huu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Moto ndio huo, moto ndio huo, moto ndio huo, moto unaongezeka, moto unaongezeka, moto unaongezeka, moto unaongezeka, moto unaongezeka wa damu ya Yesu. Moto unaongezeka, moto unaongezeka, moto unaongezeka. Nafsi yake naitoa kwa kifungo, roho yake naitoa kwa kifungo, mwili wake nautoa kwa kifungo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya vitu vitapikwe, huo uchawi utapikwe, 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 nimeamrisha utapikwe. Toka ndani ya mwili wake. Huyo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Toka, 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 come out, come out. Sitaki niwatese sana majini. Tokeni, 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 tokeni. Sitaki niwatese sana. Ondokeni mara moja, ondokeni haraka. Aya, ondokeni, ondokeni, ondokeni. I command you in the name of Jesus. Come out, come out.
Out! Come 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 out! Mwili wake wote ubebe moto. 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 In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Rakatatarikatalabaраdosh. Yuko malaika wa Mungu anaigusa hiyo spinal cord sasa. Yuko malaika wa Mungu anaigusa hiyo spinal cord. Spinal cord inaguswa na malaika. Yes, yes, inaguswa. Kifua kinaguswa. Yes, hayo majini yanatoka. Yes. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Yes, vinatoka sasa. Vinatolewa sasa na malaika wa Mungu. Angel Raphael Rabando Roboski Adabai. Thank you Holy Spirit. Vinatoka, ndio hivyo vinatoka, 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 vinatolewa vyote. Majini yanatolewa, majini yanatolewa. Ndio haya yanatolewa. Ndio haya yanatolewa, my God. Mwana wa Mungu anapokea uponyaji. Rakatosha. Yesu ukiwa mbinguni jina lako linatukuka Baba. Yesu ukiwa mbinguni jina lako linatukuka. Watch this. Watch this miracle. Watch this miracle. Watch this miracle. Rakatatatatatatata. Rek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 e. Rundelekadabababosate. Ribabondelediba. Rabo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 . Rikatoseteteketetete. Rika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 . Yekekekekekekeke. Out now. Out now. Out now. Out now. Out now. Out now. Hakuna uwete, hakuna ulemavu kwake, hakuna ulemavu kwake, hakuna ulemavu kwake, hakuna ulemavu kwake. Na wapatia dakika moja majini, mfunge virago, muondoke, mwende kuzimu haraka, na mwende mumwambie Lucifer mumeshindwa, mwende mumwambie Lucifer mumeshindwa kabisa. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Na hesabu 1 mpaka 7, atapike kilichobakia na kiondoke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Haya. Out in Jesus name. Mwana wa Mungu uko huru, umepona wewe. Check on yourself. Hebu simama, simama kwa miguu yako. Thank you Jesus. Simama kwa miguu yako, simama. Wakati mtu yoyote anafanya biashara na anamjua Mungu, ajue huwa kuna wanabiashara wenzake ambao hawamjui Mungu, wao wanajua miungu, na wale huwa wanaweza hata wakaenda kule kwa mbingu ya pili wakafanya mkutano na Lucifer ili awape nguvu ya kuvutia wa customers. Na hapo ndipo wengi wanainua madhabahu yao. Lakini kama mtu anamjua Mungu na hataki ile biashara yake aidedicate kwa Mungu, kwa maombi na kwa kuitolea sadaka na kwa kila faida mtu anapata, ajifundishe kuweka sehemu ya kumi, fungu la kumi aitoe kwa madhabahu, ampatie Mungu. Tunampatia Mungu, watu pe wanadamu. Hata Yesu alikuwa ni Mungu mfano wa mwanadamu. Kuna watu wamewekwa ile mentality, anasema kwamba mimi nalisha pasta na watoto wake. So mimi nataka nikushauri hivi, Mungu amekuregeshea biashara yako tena, lakini before ianze, hakikisha unaidedicate, unaitolea hiyo biashara yako sadaka na ukuwe pia unaiombea. And by doing that, kila unapoingia katika mlango wako wa biashara unaweka unapabebesha moto, unapatamkia ushindi, unapatamkia ushindi, na ukiwa unatoka unapatamkia ulinzi, hautafungwa tena. So wewe ulikuwa umepatikana na urogi ambao ulikuwa umezikwa kwenye ile sehemu ya kuuza hiyo biashara yako, kwa sababu kuna watu hapo na biashara zao walikuwa wamefanya uchawi. So ikawa wewe lazima ungetatizika, maanake wewe ni mtu wa maombi na ile ni watu wa miungu. Umeelewa?
Mpaka yeah.
Lakini Mungu amekufungua.
Yaani ilifika mpaka wakafunga maombi, nikiamka saa 9 kuomba nashindwa kuomba.
Sasa umepokea nguvu ya maombi, umepokea kibali na neema. Wacha nikubebeshe sehemu ya anointing ninayoibeba.
Amen.
Nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Sema asante Yesu kwa kunifungua. Asante Yesu.
Asante Yesu kwa kunifungua.
Sasa unajisikia vipi? Can you do what you could not do?
Niko huru, niko sawa. Asante Yesu. Thank you Jesus.
Hata unarukaruka?
Yeah, naruka. Asante Baba. Asante Yesu.
Hey!
Asante Yesu.
Thank you Jesus.
Kunitendea Yesu. Asante Yesu.
Thank you Father.
Thank you.
Thank you God.
Asante Yesu. Asante.
Thank you Jesus.
Nashukuru. Thank you Jesus. Asante.
Mungu akubariki mwanangu. God bless you my daughter.
Amen. Amen.
Yeah. Be blessed.
Amen. Amen. Thank you. Oh, thank you, Jesus. Yes.
This is